What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are here in Busia. We are working on this amazing 3-bedroom house. We are on that stage called roofing. We are currently doing the roof of this house. And this time round, we are using different iron sheets. They are called Elegant Tile from MRM. But I like giving my reviews, and I will say that on Elegant Tiles, MRM walituangusha kidogo when it comes to uzito or weight of that iron sheet. It's very light. Ni kama hata fundi akipiga lazima akuwe very keen kwa sababu hizo migongo zitajikunja zote. Si strong kama zile za Versatile ama Orientile. I don't know why that fail has come in from this company that I always push, but people should at least also learn. I'm telling you that tuko hapa na mabati ziko hapa, tunaendelea kuweka kwa nyumba yetu. It's a very nice 3-bedroom house. I told you the other day that this house up to roofing is costing our client, mpaka hii mabati sasa iwekwe tufunge roofing, itakuwa ina cost our client a total of 1.7 million Kenya shillings. And you have evidence. We built the house from foundation to wall plate, tukatumia pesa, tukatumia 950,000. Haya, mabati imekuwa 354,000, mbao ilikuwa 180,000, weka 50K ya misumari na little transport, ongeza labor, ongeza hiyo pesa yote, utapata tunaingia 1.6 something, but for me I'll just say 1.7 million Kenya shillings. It's a spacious 3-bedroom house. I want to give you a tour, niwaonyeshe what we are doing here, and also I will not stop. For me, I always say what is there so that mtu mwingine asione, "Ay, they are very beautiful," aenda anunue, but si ati ni mabati mbaya. However, they are very light compared to other heavy gauge that you know it's gauge 28, but they are not like gauge 28 that we usually use. Sawa sawa. For the gauge 28 on this one, it is a fail. I will say hizi ziko very light. Wameandika hapo gauge 28, but ukishika hiyo mabati ni nyepesi, hata unaweza fikiria ni ya gauge 32. Sawa sawa. So I want to go around niwaonyeshe tu ile kazi inaendelea. The team is here, wanaendelea kuweka mabati polepole pole. And as you can see, they have just, I think they started yesterday hapa mbele, leo wanaendelea. This iron sheets zile zinagongwa kimakini kuhakikisha that there is no leakage. We have houses zenye sasa hii ukicheza nayo upatie mtu aelewi venye inafaa hizo nini gongwe, akugongee katikati, wewe utakuwa rafiki na mvua. But hizi sisi, what I'm sure is that once we are done with this work, tukikuja evidence itakuwa inawaambia no leakage. Sawa sawa. And I always tell people that all that starts from the venye mbao zinagongwa. I want to go around the house niwaonyeshe tu ile kazi inaendelea. This is the iron sheets we are using here. Niwaonyeshe tu hizi zinaitwa Elegant Tile, niwaonyeshe. But you can see if I happen to zoom this, unaona hii zenye ni nyepesi, inakuwa nyepesi mpaka unaweza kunja na mkono, which should not be the case when you are doing your roof. Mabati inafaa ikuwe mzito kidogo so that hata mvua ikiwa mingi uanze kupata ile, kuna ile mvua huwa tunaita sisi in my mother's language iwe inaitwa mvua ya mawe, iko na tu mawe mawe fulani, unaweza piga nyumba yako uangalie juu ufikirie mabati imeraruka. That's why we don't use gauge 32 or gauge, we always propose watu watumie gauge 28. Kwanza hizi mabati zinataka tu gauge 28, gauge 30 itakuwa fail kidogo, but for this company hii ni gauge 20, gauge 28. I think I can show you that we have where they have written, but na mimi nikisema hivi sichomei kampuni, lakini naambia tu kampuni you should do better. Ile pesa mnaweka kwa hizi mabati, unasikia hiyo kako ni kama mabati. Sasa hiyo ni sauti. If anyone who know iron sheets will tell you that hiyo ni very very light. Unajua mabati ya Versatile ya same company, ukiinua hivi lazima usikie uzito fulani. So the work is ongoing here as you can see. Mabati ndio hizo bado zinaendelea kuwekwa. The team is here, wanaendelea kuweka. Our house is amazing. Yeah, it's a 3-bedroom house. Let me walk around mpate tu kuona nyumba yetu. Kwanza muone hata mabati venye inaendelea kuingia. Unaona ni mzuri kwa urembo ukiangalia, but hiyo Hiyo gauge yao kuwa light ndio shida yangu. I'm not decampaigning. I'm just saying that they should do better. Sawa sawa. Yaani kuwe mzito kidogo, tusitoe pesa mingi na mnaleta jokes kwa ground. Sawa sawa. So this is our amazing 3-bedroom house. Iko hapa sambamba, very nice. Unaona mabati hata huku ishaingia vizuri as you can see. Let me go around niwaonyeshe tu kazi inafanyika. Mafundi sasa washahepa. I told you that wanaogopa camera kidogo. When they see camera rolling, they always run away because they fear camera. Sawa sawa. So this is the workmanship. Mbao nazo ndio hizo venye zimeingizwa. Pia hizi mabati sasa venye ziko hivyo light, na zipate mtu mwenye anatumia shortcut, ati mbao haezi panga. Unaona venye sisi tunapanga mbao zetu moja kwa moja, moja kwa moja. Sasa hizi mabati zingepata fala. Unajua, we have people who are out there and they say they are doing roofing, but ikifika hata hizi mabati venye wanapanga hizo mbao zao, unapata space ni mingi. Sasa hii nyumba, as much as hiyo mabati ni, by the way, hii mabati ni light, lakini itakuwa supported na venye mbao tumezipanga. Sisi hapa huwa tunasema ni heri client aende extra cost, aingie kwa mfuko kidogo, kwa sababu unaona zile mbao alinunua hizi ndio zinabaki chini, hata hazifiki 20, na tutakuwa tunaziweka kwa blundering, si ndio? But you can see ni heri client aende kwa mfuko kidogo, but sisi tujaribu tumfanyie kazi. Unaona mbao venye zimejipanga vizuri, zinapangwa hivyo moja kwa moja. So sometimes I heard someone saying that my team is expensive, but we are not really expensive because hata tufikange 30%, 30% yenye iko recognized na government. Let me tell you why. 354,000, tupige na wewe hesabu so that you also usiambiwe tu hata Isaac ni expensive na alafu mbao ikakuja 180,000, alafu weka misumari ordinary na roofing nails na hizo rubbers, accessories we call them. You see it's coming to 539,000 times 0.3, unaona inakuja pesa ngapi? Sisi hatujaitisha client hiyo labor, it's very much high. Sawa sawa. So we are saying that you ought to ensure that kazi yako inakuwa mzuri by getting the right team to work on your project, be it walling. Unaweza ona hizo madirisha zetu venye tulizifanya vizuri, kila kitu iko in order. Now we did this 6 months ago, but the house is still strong, everything's strong, everything is in order. We said you can build your house in stages. Unaweza jenga nyumba yako kwa stages pole pole, si lazima pia ujenge nyumba siku moja. However, for me I always advocate that at least tujenge nyumba zetu, at least tuweke mabati so that you will see the reason why I always advocate that as I give you this tour. Mvua imenyesha huku jana na nataka niwaonyeshe ile mambo imefanyika hapa. So we come in here, tuko na nini hapa? This is our veranda. This is our veranda. Now you see we have water here. Hii maji ile inatakikana nini zifunguliwe, which we did. Ukiangalia hapa ndio hiyo, unafungua maji inakuwa ya kutoka nje. Lakini sasa unaona level yetu ilikuwa same, so haina slope yenye utasema hiyo slope, hii maji lazima ifagiliwe. But you see our client is away. Let's say we didn't do this house well, hii mawe ingekuwa tu iko na ukuta, iko na maji tu throughout. But sasa sisi ukishafanya nyumba yako roof, huwezi encounter this kwa sababu iko hivi, kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha hapa direct, na now tunafunika. We have ensured that we give this house a height, a perfect height. Height inakuwa juu. We mnakula lunch soda? I'm seeing some shocking news. Mafundi wanakunywa soda aje sasa na ni saa 7. So watakosa nguvu za kupiga nyundo. So this is our sitting room, as you can see. Very spacious. Mabati imeanza kuingia. We are hoping by tomorrow itakuwa by day after tomorrow, really tomorrow sidhani kama itamake. But let's see what they will have done up to evening, and then we'll know what will be happening tomorrow. Haya, hapa tuko na nini yetu hapa, iko sitting room. Hapa tuko na dining.
Dining ndio hiyo inaingia vizuri. And of course, ukiongelea dining on this side of the world, ukikosa kuongelea kitchen, then the owner of the house will feel that hiyo si nyumba yake. So from the dining we have our space here. This is our kitchen. Dirisha yake iko hapo. Alafu tuko hapa na hii, tuko hapa na pantry iko hapo. So this house is spacious. So when we talk about the costings that we are saying, you will agree with me that if you do construction right, it's always cheap. But also, some of the factors that people need to take note is that you look at the foundation of this house is very different from other foundations out there. Kwa sababu hii, this land is plain, but we did raise kidogo. Acha niende kwa hizi these other bedrooms ndio niende huko. Haya, tuko hapo. This space is here. This is our amazing bedroom. Alafu toilets tuliseparate hii hapa, alafu hii hapa. Haya, ukiangalia juu utaona mambo ndio hiyo inaendelea. We come to this bedroom. Hii ishafunikwa tayari, ni kofia tu, alafu mwenyewe hata anaweza anza kulala ndani, but this is our bedroom one, also very spacious as you can see. Ndio hiyo hapo. Mabati zinaendelea kugongwa. Now, you look at these ironsheets, they are very beautiful. Na mimi, let me make this clear so that as I go to court, kwa sababu najua such videos ni kampuni inaweza kusue for defamation, but tumefanya kazi na hii kampuni sana, lakini hizi nazo si strong. They are, as much as they are gauge 28, but ni very light. Hata ukikanyaga tu kidogo kanajikunja. So hata wenye wanafanya kazi ndio uone bado zimenyooka hivi. Unaona mabati yetu imenyooka, ina ile kujikakanyaga. Hey, nataka kuongea Kiluhya bwana. You can see how where this is pushing me. But uwezi ona zimejikunja kunja because sasa hizi lazima ugonge kimakini. Si kama unajua versatile ama oriental unakanyaganga kwa, unaweza tembea kwa nyumba juu na mtu asijue mtu ametembea huko, lakini hizi huwezi fanya hivyo. Sawa sawa. And if it was a mistake by the company, wakiona mbaya wanaweza ita client alinunua huko mwenyewe, wamuonyeshe sawa sawa, wamupatie mabati ingine. Haya, here comes our master bedroom, very spacious also as you can see. Unaona hapo mbao zetu, unaona venye tumechana. Sasa hizo mbao kama hatungekuwa tumechana hivyo na hiyo mabati ni iko hivyo, yani kinda weak kidogo. Unaona sasa hii inalalia mbao vizuri, sijui kama mnaona, inafaa ilalie vizuri venye imelalia hivyo. Sasa as much as ziko light, lakini zinapata support sawa sawa. Hii ni for example, you have seen the reason why, sijui naweza eleza nini, lakini I hope mnaelewa kitu nasema. Mbao lazima zipangwe from one mbao to another, lazima ikuwe na hiyo ka small span ukiwa unatumia hizi mabati sawa sawa. And then this is our master bedroom. Maji iko hapa, mvua imenyesha. I think hata ni leo or yesterday night. That's why we have this water here. But after roofing, hii maji itakuwa story ingine sawa sawa. Then so walk-in closet, and then we have our toilet here. Ona kazi venye inaendelea, tunaendelea kufanya kazi huku pande za Busia. So when I brief, if I happen to talk briefly about roofing, it is one topic that you should do a lot of research. Before you engage any fundi, you need to do a lot of research. We have a lot of things that are messing people out there in terms of roofing. And I always pray, mjaribu tu usikuwe one of those people wenye wanakuwa affected, kwa sababu hizi mabati zinakuja na changamoto, na hizo changamoto lazima kama fundi ujue how can we curb this. And for us, I have tried to come up with a team which I have told that these are our standards. We are going with these standards. So I send my fundis on your site, even in my absentia, roof watakutolea na watatoa tu kama hii nikue nisikue. You can ask different clients that I have worked with, like the one in Endebess. Unaona nimeenda huko mbao zishagongwa, but we were in communication. Tunasema hizi mabati ni hivi, Wanajua standards ni hivi. I have tried to come up with specialization in my company, and that is why it is always easy for me to manage this work in a way. Timu inajua sisi kwa Isaac's Insights tunafanya hivi kazi, and there is no shortcut about it. And they know that I always push for good work. Oneni hizo mbao. Si hata mtu anaweza sema that is a waste. But you can imagine if we didn't do that, eh? Na tupate mabati kama hii mabati iko hapa hii. Unajua hii mabati imenebo kidogo. Ona, ona, ona. This is hata hii, I don't know how this is called gauge 28. Yes, wameandika hapo gauge 28, but look at it. Sikia, sikia hata hiyo mlio. They are not good quality. I'm sorry I'm saying this, and it's someone's company. Watu wameandikwa pale wanafanya nini, but they need to upgrade on quality because the amount of money client ametumia kununua hizi mabati, I think hata angeendea tu Versatile ile yetu ama Oriental than spending money on this. But we have tried. I'm saying, imagine tungekuwa mbao zetu sasa na sisi hatujapiga hivi mbao. Unaona hiyo mbao sasa, mabati ikilalia haina room ya kujikunja kwa sababu tumepiga mabati vizuri, tumepiga mbao vizuri. Mtu akiangalia anaweza sema ai, hii nayo ziko na mbao mingi, but we have to do it. We always say that we have to do it right. In construction there is no other way. We do it wrong, huyu client ataisha hapa akilia mambo ya leakage. But we have ensured and we have ensured that kila kitu inaingia venye inapaswa ingie. Ndio hata mabati ikikuwa na changamoto kidogo, sisi huwa tuna assume mabati yenye itakuja si mzuri, hata kama tunajua tu ni mzuri. Tunapiga roof yako mbao vizuri, alafu mabati inakuja pia inachanwa venye hii. Mnaona hii sasa venye inaendelea kuchanwa na inakuwa iko steep. Mvua ikitoka huko inyeshe hizo mabati kidogo, inakuja chini. Haina option ya kwanza kutafuta mahali inafanya nini, inaingilia. Good people, this is the work that we are doing on this side of the world. It is called Busia 1.7 M up to roofing stage, and you have seen the house. You can judge. You may say that it's expensive, but for us who know what construction is, we will say it is very cheap. We have people who build similar houses with higher cost than this. But some of the reasons why that happens is ground yako kama ni mbaya, type of soil ni mbaya, haya unatumia uko kwa slope, pia material cost in your area, they keep on changing. So people should understand the reason why such things are coming out. Good people, up to there for me, I say thank you. Thank you for giving us a noble opportunity to work on your amazing projects. I don't know how I can walipa, but really mimi nasema asante kwa kutupatia hii opportunity. With my team together we say thank you. Na tunaomba muendelee kutupatia kazi. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu.